Hujambo na karibu kwenye himizo letu kwa kiduchu tu. Mie hapa ni VMM, ukipenda Victor Mado Mandala. Naam, fungua nami katika kitabu cha Kutoka sura yake ikiwa pale ni sura ya 9. Niruhusu tusome mstari wake wa 12. Tusome tu mstari wa 11 na 12. Naam, Biblia inasema vipi? Biblia inasema kwamba watu na wanyama wakavamiwa na majipu, hata wale wachawi hawakuweza kujitokeza, maana wao pamoja na Misri wote pia walivamiwa na majipu hayo. Lakini Mwenyezi Mungu, mstari wa 12, sikiza kwa makini. Lakini Mwenyezi Mungu akamfanya Farao kuwa mkaidi, naye hakuwasikiliza kama vile Mwenyezi Mungu alivyomwambia Mose. Naam, ukisoma pale wasikia kwamba akamfanya Farao kuwa kaidi. Tuvuke mpaka sura 14 mstari wake, sura 14 mstari wa 4, Biblia inasema kwamba hapo mimi nitamfanya Farao kuwa mkaidi, naye atawafuatia, nami nitajipatia utukufu kwa kuwaangamiza yeye na jeshi lake. Hapo Wamisri watatambua kwamba mimi ndimi Mwenyezi Mungu. Basi Waisraeli wakafanya hivyo. Naam, nikiangalia kuna sehemu kadhaa. Soma kitabu cha Exodus chapter 7 verse 3. Mungu anamwambia Mose kwamba nitafanya moyo wa Farao kuwa mgumu na kadhalika. Kwa hivyo kuna vifungu kadha wa kadha. Unaweza ukasoma pale kwenye Biblia utavipata pale kuhusiana na vile ambavyo Mungu alifanya moyo wa Farao kuwa mgumu. Naam, God hardening Pharaoh's heart. Nikawa najiuliza tu, Mungu ndiye ametuma Musa aende aokoe wana wa Israeli, lakini kwa upande mwingine ni huyo Mungu ambaye ana harden moyo wa Farao. Unakumbuka kisa kile ambacho Daudi alienda, Mungu aliruhusu pepo mchafu kumwingia mfalme, alafu akafanya Daudi akipiga kinubi ama ile harp yake, Farao hali inatulia, anapata kurudi sawa. Naangalia naona, yani najaribu kuleta hizi story kwamba Mungu ndiye ametuma Musa ama Musa aenda aokoe wana wa Israeli, lakini yeye ndiye ana harden moyo wa Farao. The same way unafika mahali unajiuliza kwenye huduma, Mungu si wewe ndiye uliniita? Sijui kama ushaifika mahali ambapo uliuliza swali kama hilo. Mungu si wewe ndiye umeniita? Mungu si wewe ndiye umenituma kwa hii huduma? Mbona? Mbona umenituma kabisa umenielekeza niombee mtu huyu lakini haponi? Mbona Mungu umenielekeza kufungua kanisa hapa na halikui? Mbona Mungu umeniita, umenipa huyu mke, huyu mme, lakini tunavurugana? Mbona? Kabisa uko sure kwamba hapo ndipo, lakini mambo yanaenda segemnege. Unajiuliza why? Inakuwa ni swala nyeti sana. Nikiangalia pale Mose ametumwa aokoe wana wa Israeli, lakini huyo Mungu ambaye amemtuma awaokoe ana harden moyo wao, moyo wa Farao. Na si mara moja ameongea kuhusu nitamfanya kuwa mkaidi, nitamfanya kuwa mkaidi. Na kweli anakuwa mkaidi, haruhusu wana wa Israeli waende. Na hapo basi inakuwa ni kizungumkuti. Na naposema nawe hivyo, napoongea kuhusu kizungumkuti pale, unapata kutambua jambo moja, kwamba wakati mwingine tunaweza tukafikiria kwamba Mungu amechelewa kutenda mambo fulani, Mungu hajaingilia kati, Mungu hajali, Mungu hatuoni, Mungu hasikii. Lakini sio hivyo. Mungu ana mpango mzuri nasi. Mungu ana mpango mzuri nawe. Kwa hivyo katika hali zote, haijalishi ni jambo lipi, wakati mwingine anaweza akafanya hivyo kwa kusudi. Naam, naangalia pale, nafikiri na tafakari hili kwamba Mungu alikuwa na nia ya kuwafunza wale maadui wa wana wa Israeli adabu fulani. Of course pia kuna tabia ambayo ilikuwa kwa wana wa Israeli ambayo alikuwa anataka kutoa. Kwa hivyo wakati mwingine kikikawia kutendeka, hali ikikawia, unapata kwamba kuna kitu fulani Mungu anataka tujifunze. Kuna tabia fulani ambayo Mungu anataka tutoke, lakini itutoke. Lakini wacha tuangazie upande huu mwingine. Pia wakati mwingine Mungu hutaka kudeal na adui yako. Kwa hivyo huenda unaona umechelewa, huenda unaona Mungu amekuchelewesha, kumbe ni katika njia ya kutaka kushughulikia adui zako. When the deal is over, adui atabaki akiwa on his knees. Atabaki akitambua kwamba hakika huyo ni Mungu wa Israeli. Atabaki akijua kwamba kuna mwimbaji mmoja aliimba kitambo, na ijulikane kwamba Upo Mungu wa Eliya, na ijulikane kwamba. Kwa hiyo basi Mungu anashughulika kiasi kwamba unaweza ukaona amesahau, ako pole pole, kumbe anafanya kazi yake, na atakapomaliza utasema indeed huyu amekuwa ni Mungu. Hata wewe mwenyewe utakubali. Lakini yule ambaye ni adui yako, kuna watu ambao nia yao ni kutesa watumishi wa Mungu, nia yao wako tu kinyume na watu fulani, yani kazi yao tu ni, lakini kuna wakati Mungu atawanika. Hapo ndio anasema watajua hajui, au sio? Kwa hivyo popote pale ulipo, sijui nani nazungumzia asubuhi ya leo, ni kwamba huenda unaona Mungu amechelewa, huenda unaona imekawia sana. Mungu ni kama ako too slow. Mpaka unajiuliza, Mungu umenituma alafu hutendi. Mungu umenituma alafu mbona kinaumana? Mungu umenielekeza lakini mbona hutendi? Huingilii kati. Mungu kwani umeniacha? Haja kuacha. Yu pamoja nawe. Yo, kuna jamaa mmoja alikuwa yeye akiwa katika maisha yake na Mungu, alikuwa akitembea, anaona ni kama anatembea na Mungu, wako pamoja, anaona footsteps zao wakienda kwa pamoja. Kwa hivyo ilikuwa ni story nilisikia. Kwa hivyo akafika mahali ambapo alikuwa kwenye shida. Akafika mahali akaona footsteps za mtu mmoja. Kwa hivyo akaambia Mungu, Mungu, mbona wakati nilipokuwa kwa shida nilijiona nikitembea peke yangu? Mbona uliniacha? Mungu akasema, kumbuka mimi si kama mwanadamu. Wakati uliingia kwenye shida nilikuhurumia sana mwanangu, mpaka nikaona sitaki uchoke ukitembea, nikakunyanyua juu. Kwa hivyo footsteps ambazo naona si zako, ni zangu. Nilikuwa nimekunyanyua, nimekubeba yani. Kwa hivyo popote pale ulipo, Mungu hawezi kusahau, hawezi kuacha. Lakini kile ambacho nakujuza ni kwamba katika yote wacha tumtumainie, na atatupigania, atatuongoza kwa yote. Kwa hivyo ni Mungu mwaminifu, yeye ni mweza wa yote, na vile ambavyo alitenda, waweza ona kana kwamba amechelewa, lakini wacha nikwambie, labda ni adui anashughulikia. Itakapoisha mpaka unasema angalia, sijui ushai complain ukafika mahali unasema angalia, huyu mtu anafanya mabaya hashikwi, huyu mtu anafanya mabaya ndio huyu ananawiri, huyu mtu anafanya mabaya. Achia Mungu. God atadeal na hali hiyo. Akimalizana nayo adui atakuwa kwa magoti. Na ukiangalia Israeli ni kama firstborn wa Mungu, na akafika mahala ambapo yasemekana kwamba firstborns wa Egyptians waliweza kuaga dunia. Kwa hivyo hawa ambao walikuwa wamecapture firstborn wa Mungu ambao ni Israel, kwa hivyo akaamua kudeal na firstborns wao. Yaani walibaki wakisema, kama ni hivyo wacha waende. Kila mmoja alikuwa anasema wacha waende. Ai, huyo Mungu hatutaki, amekuwa mkali, wacha waende. Kwa hivyo na kila kitu alikuwa anashughulikia, kila muujiza alikuwa anafanya, alikuwa anashughulikia miungu ambayo wana wa Israeli, wana wale wa Misri walikuwa wamemiamini Mungu, miungu ya maji, miungu yoyote. Maana huko Misri kuna miungu, kulikuwa na miungu nyingi sana. Mungu atusaidie na ashughulikie vyote, atupiganie kikamilifu. Tukitoka ndani tuwe si washindi tu, bali zaidi ya washindi katika Kristo Yesu. Mungu akutende wema, mpendwa msikilizaji, usikate tamaa, si kwamba amechelewa, anashughulika na hata anashughulikia adui yako. Mruhusu akupiganie, maana vita si vyetu bali ni vyake. Shalom and God bless you. Amen.
Hosana Macheo na Victor Mandala.
Naam, huyu hapa ni VMM, ukipenda Victor Mandala. Ukitaka kuwasiliana nami, unaweza wasiliana nami kupitia kwa nambari labda ndio tuombe pamoja, una swali, jambo lolote, feel free 0722 24 39 49. Nambari ndio hiyo 0722 24 39 49. Mungu akutende wema. Kwa Waswahili ni 0722 24 39 49. 0722 24 39 49. Tuzidi kuomba pamoja na Mungu akutende wema. Na make sure umesubscribe. Chini ya video hii kuna neno subscribe, click notification bell, copy the link and share, alafu semezana nami pale. Kwa hivyo nasema hivi, make sure umesubscribe. In case uambie sign in, sign in na Gmail account yako. Then hapa juu kuna link, just highlight, copy and share, alafu weka comment yako hapa chini, sema amen, nijuze unatizama ukiwa wapi na kadhalika, na Mungu azidi kutenda wema. Kwa hivyo toka kwangu hapa VMM nikwambie hivi, wakati mwingine twafika mahali twamlaumu Mungu, hatujui. Kumbe Mungu anajishughulisha na mambo yetu, anatupigania, kuna jambo anatenda kwa ajili yetu. Kwa hivyo usikate tamaa, mwachie tu yeye. Baada ya Mungu kumalizana na Wamisri, hawakubaki vile tena, maana walifika mahali, of course, wengi waliangamia kwa ukaidi wao, na ukaidi mwingine ni Mungu aliruhusu ndio aweze kudeal nao. Kwa hivyo Adui zako Mungu anaenda kudeal nao in his own way. Usiona amechelewa. Hachelewi. Our God is never late. Mruhusu tu akabiliane na adui zako kwa jina la Yesu Kristo. Amen. Amen. Mi hapa ni VMM, nawapenda sana. Tupatane wakati mwingine. Make sure umesubscribe, eh? And now click notification bell. Weka comment yako pale and God bless you. Mruhusu Mungu adeal na adui zako. Si kuchelewa amechelewa, anakabiliana na adui zako. Amen. Bye bye.